Naenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo ya Yohane sura 1 mstari wa 10 mpaka wa 11. Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na ambayo unayaona andika katika kitabu, ukatuma kwa makanisa saba yaliyo katika Asia, Efeso na Smyrna na Pergamo na Tuatera na Sardi na Filadelfia na Laodikia na Laodikia. Huyu Yohane katika wa mitume 12 wa Yesu, Yohane njo alikufa wa mwisho. Na Yohane njo mwenye alipata mateso mingi mingi katika okovu yake. Mungu akamwambia, hii unayoyaona, hii unayoyapitia, andika. Pale Mungu alisema andika, maana yake alijua kuna watu wengine watakuya wapitie tatizo kama hayo, au isipofanana itakuwa ni tatizo lakini tofauti. Watakaposoma hii itawajenga na kuwatia moyo. Wewe unayetaka kumwacha Yesu Kristo kwa sababu ya kukosa makuta kulipia watoto masomo. Wewe unayetaka kumwacha Yesu kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya matatizo, ya majaribu, ya vitu viendeki, vitu vieleweki, unataka kumwacha Yesu Kristo. Yohane alipitia matatizo ngapi, lakini hakukuwa hata na nia kidogo ya kumwacha Yesu, wala akurudi nyuma. Alisimama katika msimamo wake. Alijua ya kusema hata nimwache Yesu nitakufa, hata nisipomwacha nitakufa. Ni mara 10 nifie katika Bwana, ni mara 10 nifie katika ndani ya Yesu Kristo, paraporo ya kufa nje ya Yesu Kristo. Ndugu yangu, Yohana alipitia matatizo mengi sana sana, kwa sababu alikuwa mtume wa mwisho katika wa mitume wa Yesu. Wote walikufa mbele yake, lakini yeye aliyebakia wa mwisho alipitia matatizo mengi sana, alipitia jaribu mingi sana. Hapa banatuambia hapa alikuwa ni katika kile kisanga, kile kisima cha Patmo, na njo mwenye alitupiwa mule kwa sababu aliwe na wanyama walikuwa wanafanya kikutupa mule, hautarudia mzima. Ukirudia mzima uko na Mungu wako kabisa. Yeye wakamtupa mule. Sasa alikuwa katika roho, alikuwa katika maombi, eko naomba kwa ajili ya neno la Mungu, eko naongea na Mungu wake. Akasikia sauti kamwambia, haya unayoyaona andika. Hii unayoyapitia, hii unayoyasikia andika, kwa sababu ukawaambie na wale wengine. Wale wengine ni wanani? Ni wewe na mimi. Wale wengine ni wanani? Ni wewe mwenye kutaka kuacha Yesu Kristu kwa ajili ya maisha magumu, kwa ajili ya jaribu, kwa ajili ya chochote kinakusumbua. Ndugu yangu, usimwache Mungu. Wanatufariji katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane. Anatuambia kusema yeye alipitia vingapi. Walimchovya katika mafuta ya moto, walimtupa huku na huku, alipigwa, lakini akumwacha Mungu, lakini akumwacha Yesu Kristo. Alisema nifie katika Yesu Kristo. Alisema ni heri nifie katika Bwana, nisifie katika upagani. Napofia katika upagani napoteza vyote, napoteza mwili na roho. Lakini akasema mimi nitakufia katika Yesu Kristo, sitamuacha. Kote kuna kufa tu, hata nimuache nitakufa, nisipomwacha nitakufa. Kumbe simuachi. Akang'ang'ania kuwa na Yesu Kristo. Ndugu yangu, ng'ang'ania Yesu Kristo, funga mishipi, songa mbele, usimwache Yesu kwa ajili ya hayo unayopitia.